Kwenye Tukusa anachokipokea ni tofauti na anachokipokea P Mawenge au anachokipokea Mansuri.
Lichi unaulizia hela kwenye ugali nyanya geng? Yani sisi ni ndugu. Kwa hiyo pesa zetu tunashirikiana watu wote. Sisi tukipata buku tunajua wote tuna buku, afu yetu.
Yaani hii tumeipata hiyo. Yaani ngoja nikwambie, mmezaliwa watoto 7 kwenye familia moja, baba mmoja mama mmoja, si ndio?
Ndio. Si ndio?
Anayetoa maamuzi kwamba tule kuku au tule dagaa leo pale si mshua.
Si ndio?
Ah, mshua kaja na hela ya dagaa, mtakula mli. Mtakula mnambia, ah, baba unazingua, majukumu yashaanza kushinda. Unajua zile. Kwa hiyo familia yetu inakuwa poa sana kwa sababu these are different brands. Songa ni brand nyingine, P nani, Mansuri, K wa Mapacha, watu wote tulikuwa humu, si ndio?
For sure.
Lakini kama tumeamua kufanya wote pamoja, ina maana kinachokuja kwa pamoja, we sit down around the table and split the terms. Tunaonekana kila mtu anapata hiki, ameridhika. Hatujaisi kuja kulalamika maslahi.
Lakini pia tusiwe wanyonge, kinakuwaga kizuri mara zote, sababu watu wanaweza wakawa wanawaza tofauti.
Yeah, na ndio maana bado wapo.
Kinakuwaga kizuri, ndio maana tuna enjoy.
Ngoja nikazie, ukiona kuna mwanao amefungua biashara hata kiduka cha nguo tu Rich. Ah, ukafika pale ukakuta duka lake limechangamka changamka, watu wananunua raba, wanachagua makofia ama nini. Alafu mwanangu naona mambo yamechangamka, unaendelea vizuri. Alafu akwambia, ah, mwanangu hivyo hivyo tu tunazugazuga. Oya baba usimwamini, ingekuwa yupo yupo anazugazuga angekuwa ashafunga duka. Ukiona duka lipo hadi leo na kodi inalipiwa, ujue inamlipa.
Yaani ndio hivyo tunaenda hivyo.
Bana.
Ipo mwanangu, ujue inalipa, ndio maana watu bado wapo.
Si ndio?
Adhazi wangefunga.
Arusha, twendeni Arusha jamani.
For sure.
Arusha ni tarehe ngapi? Na nadhani kwa watu ambao wako Arusha wanaisikiliza radio sasa hivi.
Hapo meneja ongea hapo.
Arusha ni tarehe 29.
Venue nini, mazingira,
Venue ni pale Jango Lounge pale kwa Dipa.
Madiparato.
Shuka tu la Masai kama ilivyo Arusha, teni tu pale.
Yeah. Kwa hiyo tarehe 29 bwana itakuwa ni Jumamosi mwisho wa kwa hiyo bado we have, hata mkituita leo mkituchoka kama muda utoshi mtatuita tena wiki ijayo. Si tupo nani Junior.
Si ndio?
Si tupo yani sana.
Bana, hapo nimekumbuka kitu kimoja Unju. Nilipita kwenye pita pita zangu, kuna sehemu niliona comment yako hapa. Tumalize hiyo mchongo kwa sababu time yetu pia imekata. Time ya dondoo za michezo by the way imefika hapa washikaji zangu.
Wasanii walevi wale, wasanii walevi walevi watakunuliza hao. Sio yule msanii mlevi yule alokuja kuongelea kipago sijui kipago.
Uliona kumbe?
Ah, msinigombanishe na walevi bwana.
Lakini anasema we mwanae, yani kwa maana mnajuana. Sikasema Kindago hapa kwamba Niki alichana uka comment akasema afu Niki sio mara ya kwanza yananichana. Last time nilikuja akanichana Niki.
Sasa yeye msiwape interview watu wameelewa bwana. Sawa mwanangu atakuwa nini, lakini ukilewa usije hapa. Hapa si bwana ametoka mheshimiwa hapa sasa hivi unakuja kuleta pombe.
Mimi niliona hii comment. Si ndio? Niliona hii comment yako hapa kwenye video ya kijana wako Unju na Divana Lulu, uliandika wadau fulani wasione kijana anapata kaugali basi huyo ndio wake, ilimradi kujishikiza tu.
Hey, mademu sasa hivi si wanajishikiza.
Kwa Lulu Diva amejishikiza kwa D Voice.
Kujishikiza tu. Wewe suruali uvae na nani, msuli umalize na mimi bwana. Vipi bwana?
Sasa inawezekana
Kujishikiza. Ngoja nikwambie, wasanii wanaoitwa A-list wa kiume ndio hao hao watatu. Hao mademu wote unaona Tanzania wanaopenda kutembea na masuperstar. Wanawataka wasanii hao hao watatu au wanne sio wangapi wanaotajwa ndio A-list. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote mdada ambaye zama zake zishapita, era ishapita, kasharukaruka, yuko na moja kati yao vijana ambao wanaitwa A-list, ni kujishikiza mzee.
kwa
Mzee, ujana wako wote umekula maguchi, mafendi, manini nini, afu uzeeni na msuli wako ndio utakao uzeeke na mtoto wa mtu.
Da.
ukimtazama Luludiva unaona kama era yake imepita hivi. Kwa yule dogo pale kajishikiza.
Sijui kimziki hapana, siwezi kusema mziki, everybody can do music anytime, lakini bwana wewe
Lakini mdogo wako Unju ndo anang'ang'ania pale.
babu,
Kaonga hela juzi.
Unju mwenzako.
kwanza hapo unaniangusha ukianza kusema hivyo. Unanichoresha unaponiita pacha. Ushaona kuna mwana ana michongo umkubali, yani umkubali kishenzi, afu yeye sasa ndio kila kona pacha vipi? Kwa hiyo wewe unaonekana kama yeye.
Hata sasa anaitwa Unju.
Oya bwana, wewe kwambie bwana, Mungu akikupa ulemavu anakupa na mwendo na uelekeo, sio tu mwendo.
Si ndio?
Kwa hiyo wale bwana, ishafika maji ya jioni, wanaangalia tufie wapi pa kufia, lakini kiuhalisia kila mtu ana chaguo la maisha yake. Lakini A-list, sijui nasikia A-list, A-list ya nini?
Kwa sababu kama hii list tutaka tuone hizo mamovie zenu kama akina Angelina Jolie.
Si ndio?
Walikuwepo kwenye miaka 30 ya Bongo Flava. Ni mchango gani walienda kuongeza pale? What kind of value they went there to
Walimpandisha msanii,
Walimpandisha Dudu Baya.
add kumpandisha Dudu Baya.
walimpandisha Dudu Baya pale. Eh.
You see, Dudu Baya sasa hivi ni mtu watu wanamuongelea. Kwa mfano hata inawezekana walomuita Dudu Baya, they don't want him for sure, ila wanahitaji kwa sababu ya vitu vinavyoendelea kuhusu Dudu Baya. Tukimweka nayo panachangamka. Kwa hiyo kwamba Yanga wasingemuiba mwalimu usiku usiku kama Dudu Baya asingeenda kuimba. Mbona tumeamka asubuhi mchezaji wetu kaibiwa na fresh na Dudu Baya.
Si ndio?
Sawa, lakini muda huo wanachukua ubingwa, kuna mchezaji wao alikuwa anakula ugali sukari.
Hawadeserve wale kuwa A-list.
Hey, list bwana, tuone kazi bwana. Tusiseme tu tuna wivu bwana. Manake haya, okay. Haya, ndugu yake huyu hapa Konde Boy ana mwanamke wake toka Kajala. Kajala anafanya biashara gani town? Kwamba kusema mwigizaji, lini umeona hiyo ya kusema wameigiza hiyo inalipa?
Mwigizaji. Sasa kashapata kipato sasa hivi amechill.
Vipi? Kipi kutoka wapi? Na anapokipata anakiweka anakitumia, aingize kingine. Unafanya biashara tu. Mmoja wewe hata kifungua ice cream mpya, baadaye sasa tunaziona. Wewe umebakia tu ni mwigizaji. Basi.
Naona malenji.
Na ndio utajua wewe mwenyewe sasa. Una duka la nguo Sinza lina sidiria 5 na mawigi 4, nje umepaki renji na unakaa Mbezi Beach sijui nini. Tukifuatilia tunakonda bure tu. Tukisema ati ni movie tungeona kama wakina Omotola, wakina Ini Edo, wakina Mercy Jensen huko Nigeria. Those are iconic names. When you mention them you feel like now I'm watching African movies.
Irene Uwoya na Aunty Ezekiel bado wana shoot movie lakini zinatoka.
Hey, they do movies. How much do they get out of movies?
Sasa si mikataba hiyo.
Mikwanja mingi wanapata.
Si mikataba yao.
Uongo bwana wewe. Tunazijua bwana wewe, tunazijua hizo movie bwana.
Shout out to Azam, tuko nao sala kwanza pale.
Kama wanafanya biashara zingine wafanye, lakini msifanye watoto watu waache shule, watoto watu waone kwamba anaweza akapangiwa upande wa nyumba, akapanga akapata sponsor nini eti kwa sababu ukishapata tu jina umemaliza.
Waga wanawapa hela.
No, waambieni waende shule wasome wafanye nini nini, mambo mengine yanafuata.
Ukikutana na kijana ambaye anaanza muziki sasa hivi, tunataka tumalize hii ya mwisho. Kijana ambaye ndo sasa hivi anataka kuingia kwenye muziki, either Bongo Flava, either anataka kufanya hip hop, either anataka kufanya singeli, lakini anataka kuingia kwenye industry ya Bongo. Vitu vitatu ambavyo hutomshauri avifanye kabisa kwenye maisha yake ya muziki au maisha yake ya sanaa ni vipi?
Cha kwanza aje akijua kwamba kinachomfanya yeye aende mjini, mnavyoita kwenda mjini kufanikiwa ni cha kwanza ni kipaji. Sio mtu ambaye Mungu amekukuta na kipaji chako afu huyo mtu ataka kicontrol aamue wewe utoke wewe usitoke wewe ni nini, si ndio? Cha kwanza amini kipaji chako, cha kwanza. Cha pili discipline kuwa nayo, achana na kubweteka na kuona kwamba okay nikiwepo mimi hapa nobody like me. Yani mimi ndio nimemaliza kila kitu. Alafu kitu kingine sasa consistency na bidii ya ufanyaji kazi. Inapokuja kwenye swala la kazi, tunakwenda kazini, kila mtu aone kwa hiyo tumekwenda kazini na tunapiga hii kazi, si ndio?
Si ndio?
Usije tu kwa sababu mimi nimekuja ni mtoto wa kike na boobs na makalio makali na mengine nimeenda kuongezea huko Uturuki, nimerudi hapa nimetoa kisingo changu na sauti langu la kukuruza kwaruza kama chura au kama Davido. Unaanza kusema nitapendwa kwa sababu ya jinsi inavyoonekana. No, no, no. Tutaconsider hiyo mali umekuja nayo siku ya kwanza, lakini baada ya hapo tutaangalia hiyo mali yako ni endelevu.
Nakuelewa. Bana Tukusa hapo anakuja Arusha washikaji zangu. By the way, hiyo Tukusa ya Arusha itakuwa tarehe ngapi umesema?
Tarehe 29 mzee, save the date man.
Tarehe 29 nikipiga hesabu tarehe 29 Jumamosi.
We have like 2 weeks to come.
Basi mimi nakuja kuhost hiyo issue ya Tukusa, najitolea.
Bwana, karibu sana. Karibu sana Chugoya.
Tarehe 29.
Ndio maana nimekwambia mtangazaji mkubwa, mtangazaji mkubwa tu.